Wanaharakati TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Wanaharakati TV. Bado naendelea na harakati zangu za jiji la Dar es Salaam ambapo leo ninaendelea huku Tandale kwa Mtogole kutembelea maeneo mbalimbali, lakini hususan leo ninazungumkia tena wafugaji hapa Dar es Salaam. Wanafugaji mifugo yao, je, wanapata changamoto gani katika ufugaji wao? Kwa sababu ukiangalia jiji la Dar es Salaam lilivyokaa na nini, tupo na baba hapa, atajitambulisha jina lake nani? Shikamoo baba.
Marhaba, mshindaji, habari za kazi?
Salama, habari ya uzima?
Njema tu.
Za kazi?
Salama, tunashukuru.
Wewe unaitwa nani baba?
Naitwa Yusto Fredrick Ngililea.
Ni mzaliwa wa wapi?
Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera.
Kagera. Wewe umekuja umehamia Dar mwaka gani?
Nimehamia mwaka 1981.
Na moja hapa Tandale.
Hapana. Mwanzo kabisa nilikuwa nakaa Magomeni, nilikuwa nakaa na wazazi wangu, baadaye nilipofikia umri wa kujitegemea nikawa nimehamia hapa mwaka 1991.
Kwa hiyo wazazi walikuwa wamejenga Magomeni.
Naam, naam.
Huko Kagera walikuwa wameshahama miaka hiyo. Sasa baba, tunaona hapa kwa kuna mifugo mbalimbali, tunaona bata, kuku, lakini mbuzi pia. Sisi tumekuja kwa ajili pia ya kujua mbuzi wewe unafugaje.
Aha, mbuzi na wafuga. Bahati nzuri pembeni hapa kuna kibanda na ili tuseme kwamba kuna bonde. Kwa hiyo kuna majaji kabisa yale ambayo ya asili, kwa hiyo yanakuwa yani yanajiotea. Kwa maana hiyo sisi tunavyowafungua mchana kama saa 9 hivi, kwa hiyo wanaingia kwenye bonde huko wanajitafutia. Na lingine kwa sababu sisi hapa tuko jirani na soko la Tandale, kule uoga kuna majani ambayo uoga wakati mwingine tunayachukua tunawaletea huko wanakula. Na Tandale hapa kuna mashine za kusaga pumba, tunachukulia wakati mwingine tunawapa, basi ndio maisha yao.
Lakini hapo Tandale unaposema wanawapa majani, wanawauzia au wanawapa bure sokoni?
Mara nyingi sana uoga wanatupa bure.
Wameshawazoea, wanawafahamu.
Wameshatuzoea.
Yaani majani yaliyo ya mboga mboga au ni majani ya
Ni ya mboga mboga. Ya mboga mboga.
Lakini tumekuwa tukishangaa kwamba mbuzi wa Dar es wa Dar hapa wanakuwa mara nyingi wanazunguka, lakini mwisho wa siku wanarudi nyumbani. Mnavyowafungulia mbuzi wenu, hamuogopi kuibiwa?
Hapana, hatuogopi kuibiwa. Na historia tu ya zamani ya Dar es Salaam kabla hata mimi sijafika huku mjini. Kuna watu ambao waga yani wanahisi kwamba ukiiba mfugo kama wa mbuzi ni kwako kwanza ni lahana, au unaweza ukapata matatizo makubwa sana. Mara nyingi vijana waga wanaiba kuku na vitu vingine, lakini mbuzi mara nyingi waga yani wanawaogopa. Kwa staili kama hizo.
Ni kwa sababu ya hiyo historia.
Historia kama hiyo.
Lakini sasa wewe unavyowaruhusu mbuzi wako akaenda huko, haupati hofu kwamba kuna siku labda mmoja anaweza asirudi? Ishawahi kutokea kwamba mbuzi mmoja hajarudi au wanarudi wote?
Waga wanarudi wote. Sijawahi kupata matatizo ama hayo.
Kwa hiyo hao mbuzi wako wanapotoka unawafungulia, wakati wa kurudi wanarudi wote au wanarudi mmoja mmoja?
Wanarudi wote. Labda tu inaweza ikatokea labda mmoja au labda amepata matatizo, baadaye naweza nikamfuatilia, lakini naweza nikampata. Na bahati nzuri hapa kuna wafugaji tuko tofauti. Ukiona labda baadhi ya mbuzi hawajafika, inabidi unawatembelea hao angalia kama labda atakuwa kule.
Wewe una mbuzi wangapi baba?
Kwa sasa hivi sina mbuzi wengi, ninao mbuzi kama 14. Ndio.
Kwa hiyo chakula chake ndo hicho, unawafungulia tu basi, au kuna unanunua sehemu nyingine unawaletea humo ndani, au ni nje tu akitoka ndo anaenda kula?
Mara nyingi sana seme waga wanajitafutia wenyewe, asilimia kubwa yani wanajitafutia wenyewe kwenye bonde huko.
Mtu akitaka mbuzi akisema mimi nataka niende kwa mzee Yusuf pale nikanunue mbuzi, mbuzi wewe unauza shilingi ngapi?
Mbuzi waga wanaanzia shilingi 60,000, 70 mpaka laki, kutokana na alivyo, yani labda unene wake.
Mbuzi kwa dume au jike?
Mara ni kweli kama unavyosema, jike ana bei yake na dume ana bei yake.
Mwenye gharama zaidi ni dume ni jike?
Ni dume. Mara nyingi mtu ambaye unaweza kukuta labda mtu labda anatafuta mbuzi kwa ajili labda ya nyama. Sasa unaweza kukuta mbuzi dume ana uzito mkubwa. Kwa vyovyote vile ni lazima utamuuza bei kidogo, labda ni kubwa.
Nilivyokuwa nikitembea njiani nimekutana na mbuzi wanavuka barabara. Wewe ushaikutana nao mbuzi?
Ndio.
Au mbuzi Inakuwaje wanavuka barabara? Nasikia wakifika kwenye zile zebra wanasimama, wanavuka, lakini wakiona magari wanasimama. Ushaikutana na mbuzi wa namna hiyo?
Mimi naonaga wanavuka ndio, lakini hizo naweza nikasema kwamba ni tetesi. Sio kwamba ni mambo ya kawaida, hapana, kwa sababu kuna baadhi ya mbuzi yani waga wanagongwa. Kwa hiyo wenye kuvuka anaweza kawa anavuka, lakini haina kwamba labda wakifika kwenye kivuko wanasubiri, hapana. Hiyo nafikiri hizo tu ni tetesi tu za watu.
Sema kwamba wale mbuzi ukiangalia ni kwamba wao wanavuka barabara hawagongwi, wakiona gari wanasimama, lakini mwisho wa siku hawaonekani. Wako maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, watu wanasema hao mbuzi wa aina hiyo, na mwisho wa siku wanarudi nyumbani kama kawaida.
Mimi kwa kweli hilo siwezi nikawa nina uhakika nalo, lakini kwa sababu mimi muda au nimekaa Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana, hapa uwaga kuna maneno mengi sana ya uongo uongo. Sio kweli, kwa sababu kuna baadhi ya mbuzi wengi uwaga wanagongwa na tunawaona. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni tetesi.
Tofauti ya ufugaji wa mbuzi wa mkoani na hapa Dar es Salaam, tofauti yake ni nini?
Tofauti labda ya mikoani, labda ni pale ambapo mbuzi wa mikoani ukimpeleka kwenye machungo lazima jioni ukamfuate, lakini hapa mjini wamekuwa na kawaida tu ya kubadilika, yani ya kujiongoza labda wao, anaweza katoka, lakini ikishafika saa 12 arudi nyumbani.
Au kwa sababu watu wanasema huu mji ni wa watu wajanja wajanja na mifugo nayo inafuata hizo nyayo za, kwa sababu huu mji kidogo ufugaji wa hapa ni yani unashangaza kidogo, tofauti na yani mkoani lazima mtu akafate mbuzi. Kama naona wengine wale kule wanapita wanakuja huku, ina maana wametoka kwenye makula wanarudi nyumbani, lakini mkoani mpaka wafate. Ni kwamba mnawaelekeza au inakuwaje tu ni akili?
Ni akili tu zao, mimi nafikiri ni akili zao. Inawezekana hata wa mikoani wako hivyo hivyo.
Kwa sababu Dar es Salaam pananongwa ni sababu ya nongwa. Changamoto katika mifugo, una changamoto gani na unawaambia nini wafugaji wenzio ambao wanafuga mbuzi katika huu mji wa Dar es Salaam?
Changamoto kwamba kama tungeweza kupata sehemu ambapo labda yani kama wafugaji tungeweza kuwa labda na kikundi cha kujuana, tukawa labda tunakutana, kwa sababu kuna kipindi fulani unaweza kukuta labda mbuzi wana minyoo, hatuna hela, au ukienda kule anakuambia labda mbuzi mmoja ili kumpa dawa 20,000, labda wewe labda hauna. Sasa kama vitungekuwa labda tunaungana tukakubaliana, basi tunaweza tukawa tunasaidiana.
Kama tulivyokuambia leo tumeingia mtaani kuzungumza na wananchi kuhusiana na mbuzi ambao wanavuka traffic lights, lakini pia wanarudi wenyewe majumbani kwao. Tuko na wananchi hapa. Je, wanaona kero yao mbuzi au mambo vipi?
Poa, unaendeleaje?
Vizuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dani Kaboma.
Kuna mbuzi ambao tumekuwa tukiona Dar es Salaam wanavuka barabara lakini wanarudi wenyewe nyumbani. Wewe hii imekuwa ni kero kwako au sio kero? Wakati mwingine wanakuwa wanazagaa mitaani. Wewe unaona ni kero au sio kero kwa hao mbuzi?
Kiuhalisia ni kero kwa sisi ambao tunaoishi mjini hapa. Mimi najua unafahamu hapa mjini ni sehemu ya biashara, na kama unavyojua mji kama huu wa Dar es Salaam ni mji ambao una watu wengi, na tukizungumza jiji kama jiji, Dar es Salaam ina mambo mengi, magari, ina vitu chungu mzima. Sasa ukichukulia kama kuna watu ambao wanafuga mbuzi na unakuta kwamba mbuzi wao hawajawekea target kwamba mbuzi wao wanaweka tu kwenye sehemu husika, sehemu maalum. Unakuta kwamba mbuzi kimfano kama hapa mjini Kigogo, yani tuzungumzia, unakuta mbuzi mara kavuka barabara, mara katoka kaelekea wapi, mara katoka kaelekea wapi, jambo ambalo linaleta usumbufu wa asilimia kubwa. Hakuna mtu ambaye mpendi mbuzi au mtu ambaye hapendi mifugo, tunapenda, lakini sasa kuwe na utaratibu mzuri wa kuweza kuhifadhi ile mifugo kwa ujumla, jinsi ambavyo unavyoweza kuachia. Kimfano kama hivi magari yanapita, mbuzi hana akili kusema kwamba ana akili timamu kwamba kusema sasa na gari napita nivuke au nisivuke, unakuta anajivukia tu. Na kuna utaratibu nadhani umewekwa kiserikali kwamba unapogonga mnyama ina maana kuna utaratibu na sheria zake. Sasa sheria kama hizi na kwa Dar es Salaam yetu hii inakuwa ni ngumu. Unakuta kwamba mbuzi kavuka tu ghafla tayari kashaingia kwenye gari, unakuta kwamba wanasababisha masuala mengine. Lakini pia unakuta kwamba wakati mwingine magari yanasimama kwa sababu ya kumpisha mbuzi tu, na hapa ni mjini, jambo ambalo sio sawia.
Mambo vipi dada?
Poa.
Jina lako nani?
Slivia.
Silvia nani?
Odmali.
Hotman. Mbuzi wa mjini wakoje wakoje?
Ni kama wa kijijini tu, lakini wa huku wana utofauti. Mbuzi yani mbuzi anakuwa kama binadamu. Anytime mbuzi yuko barabarani, mbuzi anakula vyakula tunavyokula watu wa kawaida.
Kama chakula gani?
Mbuzi anakula chips mayai.
Ushashuhudia kila chips mayai?
Nishashuhudia.
Alipewa na mtu au aliagiza mwenyewe?
Hapana, kwa sababu mazingira yetu hapa ni ya vyakula vyakula. Kwa hiyo unaweza kama mtu hivi anakula akatupia hapo chini mbuzi, mbuzi unashangaa mbuzi anakula.
Kwa hiyo wewe mbuzi ushakutana nao katika mazingira gani?
Haya mazingira yetu hapa sio kwa hapa barabarani mbuzi wapo. Na hao mbuzi mwenye nao hana hata time nao, unaelewa? Lakini wenyewe wanajifuga wenyewe, wanajua huu muda wa kutoka, huu muda wa kurudi, hivyo.
Ni kwamba watu wanakuwa wamewatengeneza au inakuwaje mpaka wanakuwa hivyo?
Kwa kweli hapo hata sijajua. Mimi nashuhudia tu mbuzi mjini.
Asante dada kwa muda wako.
Asante.
Na hapa mjini hairuhusiwi kufuga mbuzi. Ukitaka kufuga mbuzi hapa mjini, uwajengeneze mazingira. Lakini mbuzi wanatembea barabarani, umeona ilikuwa ni kina. Na sio mbuzi hadi kondoo tunawaona, ng'ombe sometime. Kwa hiyo yani kistaarabu kwa mbuzi haruhusiwi kutembea barabarani na mjini.
Lakini ushakutana na mbuzi wanakuwaga na mtu anayewachunga au wanakuwa peke yao?
Hakuna anayewachunga hapo peke yao. Hakuna anayewachunga mbuzi, wanatembea ovyo ovyo. Na ndio hiyo watu wengine wanaogopa kwamba mbuzi asilimia nyingi wanasema waganga waganga, si unajua eh? Wengine hata kumkanyaga anaogopa, anaweza kaja spidi akasababisha ajali sababu ya kumkwepa mbuzi. Umeona, kwa kuogopa mbuzi mimi nikimkanyaga itakuwa nataka pigwa juu juu, unajua eh? Kumbe hapana, lakini hao wanaofuga mbuzi kuna kitu kimoja kwa ustaarabu kwamba wafungie mbuzi wao sehemu maalum, wakatie majani wapelekee, unajua eh? Hairuhusiwi kufuga yani mbuzi kienyeji.
Lakini ufugaji wa kijijini na hapa Dar es Salaam, wewe unauonaje? Maana kijijini mbuzi huwa wanachungwa na mtu anarudishwa nyumbani, lakini hapa Dar mara nyingi wanarudi wenyewe. Wewe hii imekaja ni kwamba mbuzi wa mjini wana akili kuliko wa vijijini au una?
Mnyama ni mnyama tu. Hakuna mnyama mwenye akili, ila kila mnyama akapewa upeo wake na Mungu mwenyewe. Ila kwa hapa mjini, yani wanachofanya watu kwamba kinyume na sheria. Naposema kinyume na sheria kwamba huwezi kumfuga mnyama kama mbuzi, sawa, au kondoo au ng'ombe, alafu kamacha azure peke yake kutafuta chakula peke yake. Hapa mjini hamna majani mengi, unajua eh?
Tumefika kwa mkurugenzi mkuu wa Everlasting Legal Aid Foundation, Dr. Hamis Masud yuko hapa tutueleza sheria za mifugo ziko vipi. Habari yako kaka?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima, na leo tumeweza kukutana tena nanyi wanaharakati kwa lengo la kuendelea kutimiza majukumu yetu kikamilifu katika swala la utoaji wa elimu mbalimbali za kisheria ili kuendelea kujenga uelewa kwa jamii na kila mtu aweze kuheshimu sheria zetu na haki iwe inatendeka kwa mujibu wa sheria.
Tunaona watu wengi hawajui sheria za wanyama hasa barabarani. Sheria za wanyama ziko vipi kwa upande wa sheria?
Ukisema sheria za mifugo, sheria za mifugo zipo katika kada mbalimbali. Kuna hii sheria mama, nadhani sheria namba 4 2012, lakini imefanya marejeo mbalimbali. Lakini pia vile vile zipo hizi sheria ndogo ndogo za udhibiti wa mifugo ambayo hizi zinasimamiwa na manispaa au majiji, zinakwenda mpaka kwenye vijiji, ambazo zimeweka utaratibu gani wa kuweza kusafirisha mifugo. Yaani masuala yote mazima ya kutaka kufuga na hatima namna gani mnyama aendelee kuwa katika afya na namna gani atakiwa afanye matibabu ili tuendelee kupata nyama iliyo bora na salama.
Mara nyingi tumeona kwa hapa Dar es Salaam kuna mifugo ambayo inavuka tu na wanasema watu inajua zile alama za traffic lights. Wewe unazungumziaje kama mwanasheria?
Ukija katika jambo la kisheria, kwanza kuna hizi sheria pia za barabarani. Maana unaposemea sheria za mifugo na unapokuja katika barabara hizi hususan hizi barabara mbalimbali, maana unazungumzia kada nyingine au kitengo kingine ambacho kinasimamia. Na huku zinasimamika sheria za usalama barabarani. Na ndio maana pia ziko alama ambazo zimewekwa kwamba eneo fulani ni kivuko cha wanyama. Kwa hiyo dereva unapotoka huko unajua sehemu fulani unataka upunguze mwendo uende kwa tahadhari, aidha usimame kwa sababu kwa tahadhari kwamba ni kivuko cha wanyama. Na kuna sehemu ambazo ni kivuko cha watembea kwa miguu, kwamba eneo hili zebra, kwamba watembea kwa miguu wanapaswa wavuke hapa. Kwa dereva inabidi uwe na tahadhari zote, unapoona kuna mtu na mtu kwamba usimame ili vitu vingine viendelee. Kwa hiyo kuna sheria za mifugo, lakini pia kuna hizi sheria za barabarani, hizi traffic road na kuna hizi traffic road sign kama unavyoziona. Lakini kwamba ukija kwa mijini ni changamoto sana. Unajua kwa mijini unaweza ukazunguka mji mzima huu usione alama yote inakuashiria kwamba pale ni kivuko cha wanyama. Kwa hiyo bado tuna haya mambo na kuna hizi shida katika hizi miji.
Nini kifanyike, Dr. Masud?
Lakini pia ukija kutazama, wajua serikali ukija katika hizi halmashauri kuna maofisa mbalimbali, tunasema kuna mkurugenzi na maafisa ugani. Kwa pale kuna maafisa kilimo, kuna maafisa mifugo, kuna watu wa sheria, kila aina ya watu. Lakini kitu kingine jamii bado inauelewa hafifu sana katika mifugo, kwa sababu pia sheria imeeleza sehemu gani ni salama kwa ufugaji na sehemu gani sio salama kwa ufugaji. Na utaratibu unapotaka kutengeneza mifugo hata hawa samaki na nini, kuna utaratibu gani? Kuna utaratibu wa kuomba vibali. Lakini jamii iliyo kubwa sana haina hii uelewa. Kwa hiyo muda mwingine watu wanaweza kuwa wanajiuliza shida ni nini? Aidha maafisa wa ugani hawatimizi majukumu yao, ambayo pia yote yanawezekana. Waona, kwa sababu na kushangaa muda mwingine mtu mtumishi wa umma anajua yeye tu ameingia pale mpaka apate kesi kwa pale imekuwa reported, hajui kwamba ana wajibu pia kwenda katika jamii, kutembea sehemu mbalimbali kwa wafugaji, kujua kwamba wana uelewa gani wa kisheria, wana tahadhari gani wanapokuwa wanatembeza wanyama hususan wanapotumia hizi barabara kwa mujibu wa sheria pia za usalama barabarani. Pia vile vile hatuoni makongamano, semina, warsha kwamba idara ya mifugo au maafisa mifugo kwenye manispaa labda wameshirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani katika kuita makundi mbalimbali ya wafugaji kuweza kuwapa elimu za kisheria kwamba sheria ya usalama barabarani na hizi sheria za mifugo zinasemaje, utaratibu gani uzingatiwe. Haya mambo ambayo hatujayaona. Kwa hiyo ni tunapenda kushauri tu serikali kwamba iendelee kutoa elimu, wafanye tafiti kwa kina, ile research, ile act inquiring, investigation information, yani zote zifanyike kwa kina, kudadavua data ili tuendelee kuwa na sheria ambazo zipo kamilifu, tuweze kuwa na jamii ambayo inauelewa, jamii ambayo itazingatia tahadhari ili kuendelea kunusuru majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika taifa letu. Na watu waache tu kuchukua hatua baada ya tatizo kutokea. Na wahenga hapa wakuacha neno bwana, sema tahadhari kabla ya hatari eti. Kwa hiyo tuanze kuchukua tahadhari kabla hatari kutokea. Hiki ndio kitu ambacho napenda kushauri.
Sana.
Wanaharakati TV.